Alafu andika kichwa cha somo, imani yenye majibu. Imani yenye majibu, hicho ndo kichwa cha somo. Alafu huku unaandika zile mahitaji matano. Imani yenye majibu. Mimi naamini hii biashara niliyoianzisha lazima nifanikiwe. Mimi naamini lazima nitaolewa. Mimi naamini lazima hii biashara ninayofanya na fulani ni lazima tufanikiwe. Kwa hiyo watu wengi wana imani, kila mmoja ana imani. Hebu sema nina imani. Kanisa, sema nina imani.
Nina imani.
Rudia tena.
Nina imani.
Sema tena.
Nina imani.
Kila mmoja ana imani. Anaenda kanisani ana shida ya figo, lakini ana imani kwamba naweza nikapona. Ana imani. Lazima uwe na imani. Bila imani huwezi kupiga hatua. Bila imani huwezi kufanikiwa. Bila imani maisha yako hayawezi kubadilika. Bila imani mahusiano yako na Mungu hayawezi kukaa sawasawa. Kwa hiyo tunaamini, ndio maana tuko mahali hapa kwa sababu ya imani. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imani yangu ikanivushe.
Imani yangu ikanivushe.
Sema imani yangu ikabadilishe maisha yangu.
Imani yangu ikabadilishe maisha yangu.
Unaweza ukaombewa maombi mengi sana, lakini kama una imani maisha yako isibadilike. Kwa hiyo mimi nataka uanze kuinua imani yako juu ya mahitaji ambayo umeandika mbele za Mungu. Unaamini haya mahitaji haya Mungu lazima afanye. Ndio maana tunaweka muhuri.
Amen.
Sema amen. Amen. Tunaweka nini? Muhuri. Lakini nataka unisomee Waebrania 11:1, kuna kitu tukiona. 11:1, Biblia inasemaje?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Basi imani ni kuwa na nini?
Hakika.
Kanisa niangalie. Sema imani ni kuwa na hakika.
Imani ni kuwa na hakika.
Wangapi wameandika wanataka kiwanja? Wangapi wameandika wanataka gari? Haya, wangapi unamwambia Mungu akupe kiwanja? Kwa nini unamwambia Mungu akupe gari? Kwa nini unamwambia Mungu akupe ndoa? Kwa nini unamwambia Mungu akupe biashara? Inamaanisha una imani. Inamaanisha kama una imani, basi uwe na uhakika juu ya jambo ambalo umeliandika. Uhakika maana yake una uhakika nitapata kiwanja, lakini kwa sasa hivi sijakiona kiwanja. Una uhakika nitapata gari, lakini gari bado hujaliona. Una uhakika nitajenga, lakini bado haujaanza ujenzi. Ule uhakika ulionayo kwenye ulimwengu wa roho, kuna vitu vimeanza kujengeka. Una uhakika nitamiliki gari, kwenye ulimwengu wa roho umeshamiliki gari kabla lijaja mwilini. Una uhakika nitapata kiwanja, kwenye ulimwengu wa roho umeshamiliki kiwanja, bado hakijatokea. Una uhakika nitajenga, kwenye ulimwengu wa roho nyumba yako imeshajengwa. Kinachohitajika ni uvumilivu. Ndani ya uhakika kuna uvumilivu. Ndani ya uvumilivu kuna kitu kinaitwa majira. Ukivumilia unayasubiri majira ya Mungu. Yale majira yakifika, mwenye kiwanja anaenda kupata, mwenye kuhitaji gari anaenda kupata, mwenye kuhitaji ndoa anaenda kupata, mwenye kuhitaji kazi anaenda kupata. Kwa hiyo watu wengi wako makanisani leo kwa sababu wana imani, lakini mahitaji yao hayajibiwi kwa sababu hawana uhakika, hawana uhakika. Anaandika tu nahitaji kiwanja, lakini ana uhakika kama atapata, kwa sababu alivyohudhuria kwenye kongamano fulani.
Aliwahi kuandika kiwanja, alipohudhuria kwenye maombi fulani aliwahi kuandika kiwanja, lakini haoni majibu kwa sababu imani yuko nayo, lakini hana uhakika. Kwa hiyo kwa sababu hana uhakika, anashindwa kuvumilia, anashindwa kuvumilia. Nimesema ndani ya imani kuna uhakika, ndani ya uhakika kuna uvumilivu. Watu wengi wanaweza kawa na uhakika, lakini wanashindwa kuwa wavumilivu, wasubiri Mungu afanye kile alichokusudia. Ndio maana maandiko yanasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo lazima uhakikishe ya kwamba una uhakika na utavumilia ukisubiri Bwana yale majira aliyoyakusudia ili aweze kufanya kile ambacho umekiandika. Sema amen. Sema imani yangu lazima iwe na uhakika.
Iwe na uhakika.
Watu wana imani sana. Hata ukimwambia mtu unaamini utapata ndoa, anasema naamini, lakini uhakika hana. Kwa hiyo uhakika hana, na kwa sababu hana uhakika hawezi kuwa mvumilivu. Uvumilivu maana yake ni kusubiri, unasubiri. Hasa watu wengi subira hawana, uvumilivu hawana. Kwa hiyo anataka aombe leo aone majibu kesho. Mungu hawezi kwenda namna hiyo. Ndio maana Ibrahimu alipoambiwa kwa habari ya mtoto mwakani majira kama haya, Ibrahimu aliamini. Ibrahimu alikuwa na uhakika, na kwa sababu alikuwa na uhakika, Biblia inasema alikuwa na uvumilivu. Anavumilia nini? Anayasubiri majira. Akaambiwa mwakani majira, mwakani majira. Majira ya mtu yamebeba makusudi ya Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo kama una imani ni lazima uwe na uhakika, na kama una uhakika ni lazima uwe mvumilivu, na kama una uvumilivu ni lazima uyasubiri yale majira ambayo Bwana ameyakusudia. Kwa hiyo mimi naamini kama umesema nahitaji kiwanja, umeamini na ukawa na uhakika kwenye ulimwengu wa roho tayari umeshakwisha kukimiliki, umekwisha miliki hicho kiwanja. Umesema nataka gari, umekwisha kumiliki gari kwenye ulimwengu wa roho. Imani ni kuwa na hakika na mambo gani? Mambo yatarajiwayo ni bayana. Bayana ni vitu ambavyo bado havijaonekana, yaani vipo lakini havijaonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana maandiko yanasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni vitu ambavyo hatuna. Umeandika kiwanja lakini hauna kiwanja leo. Umeandika unahitaji gari, hauko na gari, umekuja kanisani na mguu. Umeandika unataka nyumba, hauna nyumba kabisa. Kwa hiyo una imani na vitu ambavyo haujaviona, havijaonekana, haujavimiliki, lakini unaamini kwamba mimi naamini mwakani naolewa. Yaani iwe hata amekuja mtu akakwambia hautaolewa wewe, unamwambia mimi nitaolewa. Imani yako inakuwa na uhakika. Sasa watu wengi wana imani lakini hawana uhakika. Leo tuna watu makanisani wenye imani, wenye imani lakini hawana uhakika. Kwa hiyo kwa sababu hana uhakika, anachoka kuvumilia. Mimi siwezi kuvumilia, labda hapa hii madhabahu sio sahihi. Anaenda eneo jingine, anaandika hitaji lile lile, miaka inapita, miaka inakwenda, anaona hapa hamna majibu yangu, anaenda sehemu nyingine tena, anaandika hitaji lile lile, kwa sababu anaamini, kwa sababu hana uhakika, anachelewesha majibu, kwa sababu anashindwa kuvumilia, anashindwa kusubiri. Subira ndiyo inayosababisha watu wengi leo hawaoni mabadiliko, hawaoni matokeo. Kitendo cha kuamini na kuwa na uhakika, tayari umeshamiliki
Amen.
kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Sema amen. Baraka zinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tayari unaamini na unakuwa na uhakika kwamba Mimi nimefanikiwa kiroho na kimwili. Bado hujaona hivyo vitu, lakini una uhakika. Biblia inasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu. Nguvu inayosemwa hapa ni nini? Nguvu ya imani. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ni nguvu ya imani inatenda kazi ndani yako. Nguvu ya imani inasababisha we umiliki kwenye ulimwengu wa roho kabla baraka hazijaja kimwili. Kwa hiyo watu wa leo wanashindwa kumiliki kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu hawana uhakika, kwa sababu si wavumilivu, kwa sababu hawawezi kusubiri majira. Hebu heshimu Mungu alivyomtokea Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, sikiliza mwanangu, ninajua hitaji lako ni mtoto, mwakani majira kama haya. Ibrahimu akaamini. Ibrahimu akawa na uhakika kwamba alichotamka Mungu kinaenda kudhibitika. Ibrahimu akapiga muhuri pale kwenye ile neno alilotamkiwa, akawa na uhakika tayari ana uzao, amemiliki uzao kwenye ulimwengu wa roho. Kabla uzao wake haujaja kwa Sara, tayari alishaamini. Neno linaumba. Unapoamini kuna vitu vinaumbika kwenye ulimwengu wa roho kabla havijatokea. We unaamini kwamba mwaka huu nitanunua kiwanja, unakuwa na hiyo imani, unakuwa na huo uhakika, alafu unasubiri majira. Wacha nisubiri majira. Mtu akija akisema mimi nilienda kwenye maombi fulani bwana, na vile vile niliandika habari ya kiwanja, lakini mpaka leo vile sijapata kiwanja. Ana imani, ndio maana aliandika hitaji, lakini hana uhakika kwamba anaweza akakipata kile kiwanja. Uhakika huo hana. Na maandiko yanasema imani ni kuwa na uhakika. Tunakuwa na uhakika na nini? Mambo yatarajiwayo. Maana yake hayo mahitaji uliyoyaandika kwenye karatasi ndo mambo yatarajiwayo, hayaonekani kwa sasa hivi. Nikikwambia nionyeshe kiwanja ulichokiandika, una. Hayo ni mambo yatarajiwayo, yanatarajiwa baada ya miaka 2, yanatarajiwa baada ya miaka 3, yanatarajiwa baada ya miaka 10. Kunahitajika nini hapo? Kunahitajika uwe na uhakika. Kunahitajika nini hapo? Kunahitajika uvumilivu. Na huo uvumilivu maana yake unasubiri wakati wa Mungu, unasubiri majira ya Mungu. Sema amen. Amen. Sasa kuna watu wana imani ila hawana uhakika. Anaandika tu, naandika tu kwa imani ila hana uhakika. Ndio maana nimekuuliza, una uhakika na ulichokiandika?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi nishasemaga hivi hapa kwenye hii eneo, ukang'ang'ana usiku kucha, hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Ndio maana leo tunabarikiwa kwa sababu Israeli ambaye ni Yakobo aling'ang'ana. Lazima ifike mahali uwe na imani, uwe na uhakika wa kile ambacho umekiandika. Ukiwa kwenye maombi, we ng'ang'ana, mwambie Mungu, ninakukumbusha, nilikwambia nahitaji kiwanja 2025, leo tuko 26, bado na uhakika utafanya. Mungu, ninakukumbusha, ukiwa kwenye maombi, wewe endelea kumkumbusha Mungu, ukiamini Mungu hasemi uongo, kile ambacho Mungu amekuahidi atafanya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndo sababu ya Yakobo aling'ang'ana. Malaika anamwambia niache, anasema sikuachi. Lakini kuna watu wanaenda kwenye maombi siku 2 tu, akiona jambo limechelewa anahama, anaenda pengine. Akiona jambo limechelewa anahama, anaenda pengine. Baraka za kwako unazichelewesha mwenyewe. Ni lazima ujifunze kuamini, ni lazima ujifunze kuwa na uhakika, ni lazima ujifunze kuwa mvumilivu, usubiri. Kwenye kusubiri hapa sasa unang'ang'ana. Wakati mwingine mazingira ni magumu, lakini unamwambia Mungu, hapana, lazima unibariki. Ndio maana mimi kila siku nikija hapa nasema hivi, na uwe na uhakika wa mambo uliyoyatarajia yatokee. Kwa hiyo kama umesema nahitaji kiwanja, uwe na uhakika nacho. Nahitaji nyumba, uwe na uhakika nacho. Nahitaji Mungu nipe mahusiano, Uwe na uhakika. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Hayo mambo uliyoyaandika hayajatokea, unayatarajia. Yanaweza yakatokea baada ya mwaka, yanaweza yakatokea baada ya miaka 2, yanaweza yakatokea baada ya miaka 3. Kwa hiyo wewe unaamini na unakuwa na uhakika. Hata mtu akaja akasema hili haliwezekani, wewe unasema hapana, inawezekana. Mungu lazima afanye. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa nini unasema hivyo? Mimi na uhakika. Mimi na uhakika Mungu atafanya. Shida ya watu leo, watu wa Mungu wana imani lakini hawana uhakika. Yaani ni kama vile wanabahatisha, wanacheza sijui kamari. Yaani unacheza kwa kubahatisha. Kama nikibahatisha sawa, nisipobahatisha sawa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninakuwa na imani na nina uhakika wa mambo ninayoyatarajia. Sema kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema nina uhakika.
Asiyekuwa dhaifu wa imani.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani
Wa imani alifikiri hali ya mwili wake
alifikiri hali ya mwili wake.
Uliokuwa umekwisha kufa,
Mwili wa Ibrahimu ulikuwa umekwisha kufa,
akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100.
Alikuwa ana miaka 100. Biblia inasema mwili wake umekufa na alikuwa na miaka 100, lakini aliamini, lakini alikuwa na uhakika. Inawezekana wewe uko mahali hapa, biashara yako imekufa, uchumi wako umekufa, kazi zako zimekufa, umekatishwa tamaa, umevunjwa moyo, lakini ni neno ninaloliachilia kwenye maisha yako likainua imani yako tena. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu hakuwa dhaifu wa imani, lakini mwili ulikuwa umekufa na tumbo la mke wake Sara lilikuwa limekufa, lakini aliamini Mungu anaweza akafanya jambo, lakini alikuwa na uhakika Mungu anaweza akafanya jambo, lakini Biblia inasema hakuwa dhaifu wa imani. Inamaanisha Ibrahimu pamoja na uzee aliyokuwa nao, lakini alikuwa anaamini Mungu anaweza akamtokea uzeeni, Mungu anaweza akafanya jambo na umri wake ukiwa umeenda. Kwa hiyo ni lazima ifike mahali uwe na imani, uwe na uhakika na kile Mungu alichosema na wewe, haijalishi unapita kwenye mazingira gani, haijalishi watu wanasema nini, haijalishi watu wanaongea nini. Ibrahimu alikuwa mzee, lakini aliamini. Haijalishi watu wanaongea nini, haijalishi unapita kwenye jangwa, haijalishi mazingira ulionayo sio mazuri, wewe endelea kutembea kwenye yale majira. Unapotembea kwenye majira, unatembea kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekuitia hapa duniani, na ukitembea kwenye kusudi, ninakuhakikishia leo, shetani anachelewesha tu, lakini hawezi kuzuia. Majira ya Bwana yakifika, hata mizimu ya kwenu, hata mapepo, hata wachawi, jirani yako mchawi anayeloga maisha yako hawezi kuzuia. Kara masaka, sema amina, sema amina. Wakati wa Mungu ukifika kwa mtu, hakuna mtu anaweza kuzuia. Kinachohitajika ni nini? Wewe kuamini, wewe kuwa na uhakika, wewe kusubiri majira. Majira ikifika, hata mizimu ya kwenu inajua huyu anaenda kubarikiwa. Majira ikifika, mapepo yanajua. Majira ikifika, wachawi wanajua. Majira ikifika, kila mtu anajua huyu maisha yake yanaenda kubadilika. We subiri majira. Majira ya Mungu yana nguvu kuliko uchawi. Majira ya Mungu yana nguvu kuliko ushirikina. Majira ya Mungu yana nguvu kuliko madhabahu ya kwenu. Kwa hiyo majira yakifika, madhabahu ya kwenu ni lazima itainua mikono juu. Maana yake imekubali sasa, nenda kafanikiwe. Kama ni uchumi, kama ni ndoa, kama ni biashara, kama ni kazi, majira ikifika, mapepo au mizimu haiwezi kusimama. Sema amen. Sema amen. Kinachohitajika nini? Wewe uamini, wewe na uhakika, vumilia, subiri majira.
Wacha kulalamika, wacha kuona Mungu amekuacha. Mungu kunyamaza sio kwamba hajasikia maombi yako. Mungu anaweza akanyamaza, lakini ameyasikia maombi yako. Anasubiri majira ambayo ameyakusudia, na Mungu akifanya jambo kwa majira, anafanya kwa ukubwa zaidi, anafanya kwa uaminifu zaidi, anafanya kwa viwango zaidi. Lakini ukitaka Mungu afanye nje ya majira, hawezi kufanya. Lakini ukisubiri majira ya Mungu, huwa anafanya kitu mpaka kila mtu akiangalia hivi anasema huyu si Mungu, lakini ni Mungu. Sema amen. Kuna watu walisema hivi, hapo ndo tunamaliza. Waebrania 11:6 ili tuombe. Biblia inasemaje? Waebrania 11:6. Nisomee.
Lakini pasipo imani,
Lakini pasipo imani
imani haiwezekani kumpendeza,
haiwezekani kumpendeza,
kwa maana mtu amwendeaye Mungu
kwa maana anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Basi pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
lazima aamini kwamba yeye yuko.
Kwa hiyo ni lazima tuamini. Pasipo imani hatuwezi kumfurahisha Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuamini. Anasema pasipo imani hamwezi kumpendeza Mungu, kwa maana kila amuendeaye Mungu. Tunamwendeaje Mungu? Tunamwendea Mungu kwa njia ya maombi. Tunamwendea Mungu tukiwa na mahitaji yetu. Nenda kae kanisani. Tunamwendea Mungu tukiwa na mahitaji yetu. Tunamwendea Mungu tukihitaji biashara. Tunamwendea Mungu tunahitaji ndoa. Tunamwendea Mungu tunahitaji nyumba za kuishi. Tunamwendea Mungu tunahitaji viwanja. Tunamwendea Mungu kuna wengine wanahitaji kazi. Tunamwendea Mungu kuna wengine wanahitaji mitaji. Sasa nasema yeye anayemwendea Mungu ni lazima aamini. Sasa nikasema ndani ya imani kuna uhakika. Ndani ya imani kuna uhakika. Ndani ya uhakika kuna neno linaitwa uvumilivu au subira. Unasubiri nini? Ndani ya subira ama uvumilivu kuna kitu kinaitwa majira. Unasubiri majira ya Mungu yafike, afanye kile alichosema anafanya. Sema amen. Naomba nisomee Warumi 10:17. Hapo ndo tunamaliza. Biblia inasemaje kwenye Warumi 10:17? Warumi 10 mstari wa 17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Imani chanzo ni kusikia.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Sikiliza, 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 sikiliza. Anasema imani chanzo ni nini?
Ni kusikia.
Ni kusikia, ni kusikia.
Eh? Wanasema hautafanikiwa, hautapata nyumba. Wewe unatakiwa uangalie neno linasema nini juu ya maisha yako. Ni kweli wanasema sitapata nyumba, neno linasema nini? Ni kweli wanasema sintaolewa, neno linasema nini? Ni kweli wanasema sintamiliki pesa, neno linasema nini? Ni kweli wanasema sintapiga hatua, neno linasema nini? Anasema imani chanzo chake nifanyaje? Ni kusikia. Na kusikia huja kwa nini? Kwa neno la Mungu. Kwa hiyo lazima uliamini neno la Mungu unalolisikia. Lazima uwe na uhakika na neno la Mungu unalolisikia. Neno la Mungu limejitosheleza. Maandiko yanasema kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Ili ufanikiwe ni lazima uliamini hili neno la Mungu. Ni lazima uwe na uhakika na neno la Mungu kwamba neno lilipotamkwa kwamba nitafanikiwa ndivyo itakavyokuwa. Neno limetamkwa kwamba nitaolewa ndivyo itakavyokuwa. Neno limetamkwa nitamiliki kiwanja ndivyo itakavyokuwa. Usitaki kujua utamiliki lini. Wewe mwambie Mungu ninaamini. Ibrahimu akuuliza, sasa umesema mwakani majira kama ya mwaka gani? Mwaka gani ndo nampata mtoto? Akaambiwa mwakani majira kama haya. Mtumishi amemaliza. Kazi yako ni kuamini na uwe na uhakika kwamba Mungu anafanya kile alichoniambia. Sema amen.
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 Kwa hiyo leo popote unaenda kwenye maombi, usiamini tu, uwe na uhakika.
Amen.
Na ukiwa na uhakika uwe mvumilivu. Mwambie mwenzako uwe mvumilivu.
Uwe mvumilivu.
Mwambie ndoa iko njiani.
Ndoa iko njiani.
Uwe mvumilivu.
Uwe mvumilivu.
Sema mume wako yupo.
Mume wako uwe mvumilivu.
Uwe mvumilivu.
Mke wako yupo, uwe mvumilivu.
Mke wako yupo, Uwe mvumilivu.
Sema amen.
Amen.
Sio kama ule dada ananiambia mtumishi, hata akihitaji msaada, kuna pepo liko ndani yake. Mtu mbona mgongoni? Sema kwa jina la Yesu, roho ya mauti lazima imwachie. Yeah. Na kutoka kwenye mashamba huyo mama. Kimbia. Kimbia hapa kanisani uje. Kimbia, kimbia, kimbia kwa spidi. Kimbia nikuone. Kimbia nakuita. Fungua mikono yako. Kimbia nakuita. Kimbia nakuita. Kimbia nakuita. Yes. Mashamba na kutoa mashambani. Na kutoa mashambani. Unalima, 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 unalima mashamba. Unalima mashamba, unalima mashamba. Unalima. Roho ya uchawi ikuachie. Hii nyoka ninaichoma moto. Ndoa yake naikomboa leo. Ndoa yake naifuatilia kwenye ulimwengu wa roho. Ndoa yake rimasakayanda. Baba, umeweka makao kitandani. Kwa moto. Yes. Kwa moto. Karamasakayanda. Kwa moto rima mama masaka. Watoto wa kipepo waliozaliwa kwenye maisha yako, watoto wa kipepo waliozaliwa ramasaka, ninawaua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaanza kufungua fundo la tatu. Yes, ndio nalifungua fundo la tatu kwa jina la Yesu. Ile damu walioichukua kwenye ulimwengu wa roho, ile damu walioichukua ili kufunga spidi na miguu yake, spidi. Mara ya sita Debora aje, mara ya sita Debora aje, mara ya sita Debora aje. Yes, aje spidi. Malaika nataka aje spidi, aje na vitu vyake, aje na vitu vyake, aje na vitu vyake, aje na vitu vyake, aje na vitu vyake.
Wewe unajua kinenepa na kaaje wewe? Mwache akae.
Nani? Mmeweka nini kwenye kiuno? Mmeweka nini? Nataka niwaachie mtu wenu. Kiunoni mmeweka nini? Nyekundu. Kamba nyekundu. Kwa nini naona anataka kupewa uchawi? Nani anataka ampe uchawi dada? Namuona bibi. Nani anataka ampe uchawi? Nani anataka ampe uchawi? Kwa spidi. Kwa spidi. Kwa spidi. Kwa spidi. Kwa spidi. Kwa spidi. Maendeleo. Maisha na maendeleo. Ndio maana dada hafanikiwi kwa sababu wanamfuatilia kwenye ulimwengu wa roho. Kuna pete naona inang'aa kwenye mkono wake, lakini kazi ya hiyo pete ni kufuatilia maisha yake, maisha yake, maisha yake, hayo maisha yake. Analima eh? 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 Huyo mama mweusi pale jirani yake ni nani? Nani wake? Nani wake huyo mama? Hilo agano linavunjika, maana agano ni makubaliano kati ya mtu na mtu, mtu na Mungu, mtu na shetani. Hilo agano kati yake na shetani na mape. Sema hiyo pete tunamnyang'anya, tunamnyang'anya, sema tunamnyang'anya, kazana kusema, sema tunamnyang'anya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema tunamnyang'anya, sema tunamnyang'anya, sema macho yake kwa jina la Yesu tunayakomboa, tunayakomboa, tunayakomboa macho yake, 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 macho yake. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema ulimi wake, chochote ambacho kimewekwa kwenye ulimi, sema kwa jina la Yesu tunakomboa ulimi, sema tunakomboa ulimi, sema tunakomboa ulimi, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, jina la Yesu, sema miguu yake, sema iachiliwe, sema iachiliwe, sema iachiliwe, sema iachiliwe, sema iachiliwe, sema iachiliwe.
Jamani.
Anachukua nguo analeta. Nyota yake ilikuwa imeshikiliwa muda mrefu sana, na alikuwa hana ujanja tena, na ameombewa sana, lakini sema wale watu waliokimbizwa kwa Debora tunawarejesha watu sahihi kwenye maisha cha kuwepo mahali hapa. Wewe ni baba yangu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mkuu. Naomba unirehemu, Naomba unisamehe kwa madhaifu yangu na mapungufu yangu. Nahitaji rehema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, kwenye mikono yangu nimekamata mahitaji. Inawezekana niliyaombea sana kwa imani, sikuwa na uhakika kama nitafanikiwa, lakini siku ya leo umenifundisha, nimeelewa. Ninapokuwa na imani niwe na uhakika ili niweze kufanikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mahitaji yangu siku ya leo nimeyaandika kwenye karatasi, nikiamini, nikiwa na uhakika nimeshamiliki kwenye ulimwengu wa roho lile gari langu, lile nyumba yangu, ule mtaji, ile biashara nimeshaimiliki kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na siku ya leo ukayaweka mihuri mahitaji yangu, umegonga muhuri, inamaanisha mbingu zimekubali, mbingu zimekubali kwamba ni lazima nifanikiwe kwa jina la Yesu. Nina imani ninapoondoka hapa nimeshafanikiwa kwenye ulimwengu wa roho, nimeshabarikiwa kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ee Bwana Yesu, nina imani nimeshafanikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu. Ee Bwana Yesu, nguvu ya imani kuanzia sasa ifanye kazi ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu. Yale mambo niliyo na uhakika nayo yameshafanyika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya mahitaji yangu. Mahitaji ya dada yako wapi?